Unanona, ukifungwa na Yanga unasherekea. King Faida huyo.
Toshaanza hapo.
Oh, ukifungwa na Yanga unanona, ukifungwa na Simba.
Mikoi, ni kama uliziona hizi furaha kwenye boti, nilikuona ulikuwa na furaha na leo umekuja kuipata furaha isiyo ya kifani.
Yes.
Ubora ulikuwa wapi kwa Simba leo?
Kwanza lazima tumshukuru Mungu wa Isiaka, Mungu wa Baraka, Mungu wa Kisugu, Mungu wa wote, hakika ametenda. Mwisho wa siku kitu ambacho tulikuwa tunakipambania tumekipata. Mimi naamini kimsingi lazima tuwapongeze wachezaji wa Simba, tuwapongeze technical bench, management ya Simba, mashabiki wa Simba wamekuja kupigana. Kuna namna ambavyo Simba inatimiza malengo yake, tumekwenda kuchukua ubingwa. Mimi nafikiri kwamba wachezaji wametoa kuhakikisha kwamba wanatulipa wachezaji wanani mashabiki kile ambacho tulikuwa na kidai, kimsingi ni kupata nini? Pana taji.
Tulikuwa tunaulizana ni kocha gani atafanikiwa. Je, Steve Barker ataendelea kulinda unbeaten yake, lakini ameendelea kuonesha ubora wake. Pengine Steve Barker huyu anatakiwa azungumze kwa lugha gani, Mikoi?
Moja, mimi nafikiri katika makocha wamekuja kwenye Afrika Mashariki na Kati, lazima mzungumzie Steven Barker. Kwanza amekuja kuongeza kitu kikubwa kwenye Simba, hususan kipindi cha dirisha dogo au toka alivyokabidhiwa timu. Lakini utaona namna ambavyo Simba ilivyo performance yake kwenye pitch, game plan ya Simba, unaona kila siku mwalimu Steven Barker ana win. Leo hivi nazungumza na wewe, toka aje Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajawahi kupoteza mechi na timu yote kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo unaona hapa yako malalamiko mengi, lakini lazima waangalie technical. Flo Ibenge alifanikiwa kwenye pitch, anakuja na midfield watatu, Steven Barker anakuja na midfield wawili, Kagoma anakwenda kuhold, yule South Africa anakwenda kwa taki juu. Utaona namna ambavyo alivyokuja na mipango. Leo mwalimu unakuja na midfield watatu, ndani una Himid Mao, ndani na Zaid, ndani una Faisal. Timu haichezi. Maana yake mwalimu Florent Ibenge alikwenda kuzidiwa game plan na mwalimu Steven Barker. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuwa na Steven Barker ni mwalimu ambaye ameongeza kitu kikubwa kwenye Simba. Tunastahili wana Simba kumpongeza.
Kunyanyua kombe leo inamaanisha ligi mnalifungua na mtani wako Mikoi. Pengine ni surprise ipi ambayo utampatia kutokana na performance ambayo mnaionyesha?
Ya kwanza tumemaliza ligi ya NBC, tumemaliza CRDB. Mimi na imani kwamba wachezaji watakwenda mapumziko, muda si mrefu mwalimu atatangaza pre-season na tunakwenda katika kipindi cha usajili, na imani kuna watu watatoka kwenye Simba na kuna watu wataingia kwenye Simba. Kwa hiyo kikubwa tuachie technical bench, watajaribu kukaa kuangalia sehemu gani ambazo wao kama walimu wanaamua kwenda kufanya mabadiliko makubwa. Mimi naamini Simba mwakani itarejea. Lazima niseme ukweli, usimlazimishe chura kula boga aliyakuwa hawezi kula boga. Hajaumbwa chura kula boga. Udogo wa chura na ukubwa wa boga, bado chura ni mdogo, boga ni nini? Ni kubwa. Ligi ya mwaka huu sisi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ndani ya Tanzania bara tulistahili kuchukua mataji yote kwenye nchi. Tulistahili kuchukua taji la Muungano na tukalichukua. Tulistahili kuchukua ubingwa wa NBC, lakini kwa sababu yaliyotokea kila mmoja anajua, na tumestahili leo kuchukua CRDB Federation Cup. Mimi naamini kwamba tumekuwa na timu bora, tumekuwa na management bora. Tumpongeze sana mwenyekiti wa bodi mzee wetu Clatous Magori, amefanya kazi kubwa, lakini yote kwa yote lazima tumpongeze mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, ametengeneza misingi iliyokuwa bora. Lakini pia ukimpongeza Mohamed Dewji, lakini pia umzungumzie vile Jerut naye amefanya kazi kubwa. Mimi naamini wafadhili wote wamefanya kazi kubwa. Leo tumekuwa na timu bora, wao ndio chanzo la siku na timu bora.
Feisal Salum amepata kadi nyekundu na alipaniki sana baada ya kupata kadi nyekundu. Mimi nilikaa upande wa mashabiki, nilifanikiwa kupata kama upande wa mashabiki. Mashabiki wengi wamelalamika sana kwamba haikustahili kadi nyekundu. Mikoi, umetizama mchezo mwanzo hadi mwisho. Feisal ni ndugu yako pia. Kipi cha kuzungumza kidogo, comment yako?
Kwenye football huwezi kumlaumu mchezaji kwa sababu kuna muda mwingine ana panic na jasho na damu ikifanyaje ikichemka. Lakini mimi naamini moja katika wachezaji ambao mimi na appreciate na wakubali waandishi mnajua ni Faisal Salum. Ukiniuliza moja katika wachezaji bora katika ligi ya NBC, katika CRDB, lazima nikwambie Faisal Salum. Sitaki sana kumlaumu, this is football. Lakini anaweza kakaa akili yake katulia, akarudia kuona namna ambavyo alichokifanya. Hawezi kukiri kwa mdomo wake, lakini naamini ndani ya moyo wake atakiri kwamba ni stahili kuadhibiwa na kile kitu ambacho kilifanyaje nilichokifanya.
Dirisha dogo limewalipa wana Simba, mmenyanyua kwapa mara mbili. Mikoi, yalikuwa matarajio yako haya?
Matarajio ni kuchukua mataji yote matatu, nimezungumza. Hayo ndio matarajio ya Simba. Na kweli kwamba namna ambavyo ukiangalia registration zetu tulikuwa na haki ya kuchukua. Lakini Waswahili wanasema aliyopita si ndwele tugange yajayo. Tunajipanga kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tunajipanga kwenye ligi ya mwakani, lakini kikubwa hivi sasa lazima tuwapongeze wachezaji hawa, wametupambania kwenye jasho na damu. Leo Simba tumerejea kwenye furaha, alhamdulillah rabbil alamin.
La mwisho tumemwona Sop akirejea kikosini pale Azam FC, Ibenge akiendelea kumwamini na ameonyesha performance nzuri sana. Ehem, huyu Sop kwa namna ambavyo amecheza leo, unamuona akija kuisaidia timu ya taifa?
Yes, mimi siku zote huwa na appreciate wachezaji vijana, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Leo ukimwangalia Sopo alikuwa injury muda mrefu, mimi nafikiri toka arudi injury hii ni game ya pili anafanyaje, anacheza. Performance yake imekwenda kumshawishi mwalimu Florent Ibenge aendelee kumwamini. Kwa hiyo mimi naamini siku zote vijana wakipewa nafasi wana uwezo kutekeleza kile ambacho mwalimu.